Yes, ni Data Sports TV. Leo hii jina langu ni Yusuf Katalambula na hii ni wiki ya CAF Champions League. Klabu ya Young Africans anacheza dhidi ya Al Ahly, tayari mchezo wao umekamilika, lakini mchezo ambao tunaenda kutazama ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sasa hatuendi kuangalia mchezo kiujumla, bali tunaenda kuangalia kile ambacho kimezungumzwa na kocha wa Jwaneng Galaxy. Kuna baadhi ya kauli ambazo ameziongea. Sasa kubwa zaidi tunataka tukaziangalie zile kauli. Je, zinaleta athari gani? Je, zitatengeneza tension gani katika huu mchezo? Nipo na mchambuzi, nipo na mwanasaikolojia Geoffrey Mwamnyanyi. Siku moja kulikuwa na mechi ya Ureno dhidi ya Ufaransa. Kylian Lottin Mbappe, role model wake ni Cristiano Ronaldo. Ndio kwa mara yangu ya kwanza nimemwona mchezaji anaenda kuomba jezi half time. Geoffrey Mwamnyanyi, karibu sana.
Asante sana Katalambula.
Kama ingekuwa ni mechi ya mpira wa miguu, nadhani mimi ningeomba jezi yako kabla mchezo hujaanza.
Asante kwa heshima hiyo.
Kwa sababu ni mtu mmoja ambaye sidhani kama anapita siku bila kupita kwenye peji yako au kusikiliza kipindi chako ikiwa na UFM.
Asante sana.
Kwanza tuanzie kisaikolojia. Ukikutana na mtu ambaye ni role model wako, mnafanya kazi labda kama hapa katika kutangaza au kwenye mpira, inaweza kukufanya usiperform vizuri?
No, ujue performance sio umekutana na nani. Performance ni uwezo wa ndani wa kiutendaji. Kwa hiyo inawezekana ukutana na role model wako, lakini uwezo wako wa kiutendaji ukawa ni bora na usipate shida yoyote. Lakini kama uwezo wako wa ndani wa kiutendaji ni mdogo, hata kama ukutana na role model wako unaweza ukapata shida.
Yeah.
Kitu pekee ambacho unatakiwa ujue ni kwamba kwenye kila kitu unachokifanya unahitaji kukipima kwenye viwango vya 50-50. Usizidishe hisia wala usizidishe maarifa. Ukienda na maarifa peke yake utatoa kitu kigumu, na ukienda kwa hisia peke yake utakosea, kwa sababu utapresent vile ambavyo pia sio halisi. Kwa hiyo ukienda na 50-50 unaenda at least ukiwa na nguvu ya kuenjoy unachokifanya, lakini pia ukiwa unafanya kwa weledi. Naam.
Bwana, shukran sana. Sasa leo kulikuwa na press ambao tumeona Mwalimu Benchika alizungumza kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia mwalimu kocha wa Jwaneng Galaxy naye ameongea. Kuna kauli ambazo zimeongelewa. Kwenye hizi kauli, kauli ya kwanza kocha mwalimu wa Jwaneng Galaxy amesema kwamba Simba Sports Club msimu ujao inabidi wapunguze nusu ya timu yao kwa sababu umri wao umeenda. Lakini kauli ya pili alisema kwamba Simba mechi hii wanaita ni mechi ya kisasi. Hicho kisasi wangelipiza kwanza kwa Young Africans, wamefungwa goli 5-1. Lakini kauli nyingine tumeona clip inatembea, mwalimu alikuwa na Benchika akamwambia kwamba kwangu mimi uliondoka na pointi 1 na mimi kwako nitaondoka na pointi 1. Hizi kauli kuna wengi ambao wanasema kauli hizi zinatengeneza confidence kwa Jwaneng Galaxy. Lakini kuna wengine wamesema kauli hizi zinatengeneza labda wachezaji wa Simba kupanic. Kwa saikolojia ya kawaida, tuanze na kauli ya kusema kwamba Simba wanatakiwa wapunguze nusu ya timu yao kutokana na umri. Kwanza kauli hii kwako ni sahihi kweli Simba umri umeenda inabidi wapunguze? Na je, inatengeneza athari gani ama tension gani kuelekea katika huu mchezo?
Football ni mchezo ambao unahusisha matumizi ya nguvu, na matumizi ya nguvu yanakwenda yakipungua kadiri umri wa mtu unavyokwenda. Ukitazama kimpira, kama ni kweli Simba ina wachezaji wakubwa, basi mwalimu anakuwa yuko sahihi. Lakini ukitazama kwa uhalisia, kwa nini anawazungumza hivyo sasa hivi, unagundua hashughulikii kitu chochote kuhusiana na umri wa wachezaji wa Simba. Anashughulikia tu kuonyesha kwa keep busy watu wamjadili na kuona kwamba Jwaneng Galaxy wapo, kwa sababu si timu kubwa ya kuzungumzwa. Kwa hiyo anatumia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikateka ile tension ya watu, then wakawa wanaizungumza au wanamzungumza kama hivi ambavyo wewe umetaka tumzungumzie.
Yeah.
Kwa hiyo kama asingezungumza hivyo, maana yake isingekuwepo mada ya kumzungumzia.
Kuzungumzia sahihi.
Lakini ukisema kwenye umri wa wachezaji wa Simba, kuna vitu viwili. Kabla ya kuzungumzia umri wa wachezaji wa Simba, anapaswa yeye kuzungumzia umri wa wachezaji wake.
Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vipo kwenye timu ya Jwaneng Galaxy, ana wachezaji zaidi ya watatu ambao wana umri zaidi ya miaka 30 kwenda juu. So tafsiri yake kama unazungumza kwa Simba, anzia kwanza kwako, waondoe kwanza. Nafikiri hii ingekuwa bora zaidi.
Yeah.
Lakini cha pili, inaonyesha udogo wa yeye kwenye taaluma ya ualimu. Yaani mwalimu yoyote mkomavu huwa hashughulikii vitu vinaitwa vipropaganda vidogo vidogo hivyo kwa ajili ya kuonekana au vinatafuta sababu ya yeye kuweza kutazamika au watu wamzungumze. Mwalimu mkubwa kazi yake inathibitika kwenye pitch, na walimu wote wakubwa huwa hawana muda wa kuwabeza wapinzani wao, wana muda wa kuwaheshimu wapinzani wao, haijalishi udogo au ukubwa wa wapinzani wao kwa kiasi gani. Kwa hiyo kauli zake zinapima pia picture au zinatoa picha kwamba si mwalimu ambaye anaonekana ni mkubwa kwa maana ya kuweka kwenye daraja la walimu ambao wana nidhamu ya mchezo wenyewe. Lakini kauli yake pia au hizi kauli zake zinaweza zikaenda kuwa zinaonyesha tabia yake yeye binafsi halisi. Yaani kama kuna malezi hakuwa ameyapata sahihi kwa maana ya kwenye ukuaji wake, kiasi ambacho anaweza asiwaheshimu watu au watu wengine, hii inaweza pia ikawa ina reveal hiki kitu cha namna hiyo. Inathibitisha, inaonyesha kitu cha namna hiyo, kwa sababu huko kwenye mchezo ambao wewe kama mwalimu leo na kesho na kesho kutwa unaweza ukahitajika kwenye timu nyingine kama ukifanya vizuri. Sasa kama unaanza kutengeneza mazingira ya namna hiyo, maana yake tunaanza kupima zile individual characters, tabia binafsi tu. Huyu mtu ana hekima kiasi gani, ana changamoto kiasi gani. Kwa hiyo maneno huwa yana present mawazo. Mtu hawezi akawaza kwenda bafuni afu akaenda kupika ugali. Haipo, labda uwe na mental retardation, unamtindio ubongo. Kama unawaza kupika, maana yake utakwenda kupika. So Katalambula ukiongea sasa hivi, hicho unachokiongea ni mchakato wa fikra. Kwa hiyo sisi tunachokisikia kwenye midomo yake maana yake ni kile ambacho anafanyaje, anakifikiria.
Anakifikiria.
Sasa kama anaweza kutoa nafasi kuchakata mawazo ya namna hiyo, yeye akiwa ni mwalimu ambaye wa timu inayocheza kwenye ligi ya mabingwa, inaanza kutoa picture tofauti kwamba huyu mwalimu wa namna gani. Nakumbuka wakati wamecheza, wamewatoa Orlando Pirates na wamepata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi.
Yeah.
Kuna namna waandishi wa habari South Africa walimwambia, wewe umewatoa Orlando Pirates, lakini unaonekana mna vitu vya kiuchawi uchawi mmevifanya. Akainuka akaambia mnanikosea heshima, akaondoka.
Akaondoka.
Lakini nataka kuamini kwa mwalimu mwingine mweledi asingeinuka na kuondoka. Pengine angewaambia tunaomba tumthibitishe kwamba hilo jambo lilikuwa ni la, au pengine angewaambia mnajua kwamba kwenye football pia kuna mind games. Kwa hiyo sitaki kumwekea maneno kwamba angesema hivi, lakini ile reaction yake ya kuinuka na kuondoka wakati media zipo pia kwa ajili ya kupata taarifa na vitu vingine, na haya yanaonyesha ule mtiririko wa tabia zake binafsi ziko kwa namna gani. Kwa hiyo ukimchukua kwenye msingi wa swali ulioniuliza na kwamba wachezaji wa Simba ni wakubwa, nafikiri wachezaji wa Simba kama ni wakubwa na wasingepaswa, hawapaswi kuwepo kucheza kwenye klabu ya Simba hata sasa. Maana yake yeye ambaye ana wachezaji kama anafikiri ana wachezaji wadogo angekuwa anaongoza kundi.
Anaongeza kundi.
Kwa hiyo nafikiri ni maneno ya mtu au mwalimu ambaye si wa daraja kubwa kwa kiwango ambacho anaweza kujipambanua kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe.
Safi sana. Ukiangalia kile ambacho amekizungumza kikawaida tu kibinadamu, kauli kama hii pengine labda wape wachezaji Simba wenye umri mkubwa, mfano labda Saido, hauoni kama akisikia kauli hii itamfanya yeye afanye kile kitu zaidi ili aonyeshe kwamba kuna kitu yeye anacho, na hii ikaletea labda kumpelekea kuharibu mchezo wake wa kesho?
Wewe umesoma shule ya msingi. Siku ya kwanza ulipopigwa viboko ulivisikiaje?
Inauma
Ulipokuwa unaendelea unatandikwa viboko ulikuwa unajisikiaje?
kama navizoea hivi
Sasa mchezaji yote mkubwa huwa hashughulishwi kutolewa kwenye mchezo na kauli za nje ya uwanja.
nje ya uwanja.
Mchezaji mkubwa huwa anashughulishwa na tactical plan inapofeli akiwa ndani ya mchezo husika. Hapo ndipo ambapo akili ya mchezaji mkubwa huwa inaanza kuvurugika. Lakini maneno sijui vijisemisemi vinini ni vitu ambavyo haviwaondoe wachezaji wakubwa kwenye mazingira. Na Ukiangalia Simba, wachezaji wao wengi ni wachezaji ambao si mara yao ya kwanza kucheza michuano ya kimataifa. Majuzi tu hapa wametoka kucheza kwenye African Football League. Unazungumza wachezaji wengine wametoka timu zao za taifa, kina Enoch Inonga Baka, unazungumza kina Kibu Dennis, unazungumza sijui kina Mzamiru Yassin. Si wachezaji ambao unasema eti unaweza ukawatishia kijifimbo cha darasa la kwanza sasa hivi kianze kuwasumbua. Wameshazoea hayo. Yaani Simba wachezaji wake sio wanaenda kushangaa kwamba wanachezaje au michuano ya kimataifa inaonekanaje. Kwa hiyo si watu ambao unaweza ukawatoa kwenye reli eti kisa hiyo. Zaidi kwa sababu ya ukubwa wao utaongezea motivation ya kutaka wewe wa kuadhibu zaidi. Yaani ile itawafanya okay, huyu anatufanya anatudharau sisi kwa kauli zake. Ngoja tumuonyeshe kwamba sisi ambao tunaonekana kuwa ni wakubwa, ukubwa wetu uko kwenye eneo gani. Kwa hiyo kuna wakati mwalimu ambaye hajakomaa sana, naweza kuthubutu kusema hivyo, anaweza akawa anazungumza kauli au hata kiongozi yoyote akatoa kauli ambazo zinaweza kawa ni silaha ya kuchapiwa yeye, kupigiwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa wachezaji wakubwa sio rahisi kuweza kutolewa mchezoni, lakini kama wangekuwa ni wachezaji ambao ni mara ya kwanza wanaingia kwenye mashindano au ni mara ya kwanza kufika hatua pengine kama hii ya kutaka kuingia kutafuta nafasi ya kwenda robo finali, tension inakuwa kubwa zaidi kwa sababu hawajawahi kuionja hatua ya robo finali. Hapo ungeweza kusema pengine kulikuwa kuna kitu kinaweza kuwatoa hasa kwenye saikolojia zao. Kwa sababu mchezaji acheze mpira lazima awe vizuri kichwani, awe vizuri kwenye fitness kwa maana ya mwilini, na awe vizuri kiufundi ndio atekeleze mpango wa kimbinu. Sasa kama wachezaji wa Simba wamekuwa wazoefu, wewe kwa mfano uchukue kwenye klabu ya Simba mchezaji mkubwa zaidi ya wote pale ni Saido Ntibazonkiza. Ukimchukua Saido, amecheza ligi kuu ya Ufaransa, amecheza ligi kuu ya Uholanzi, amecheza hapa Tanzania Young Africans, anacheza Simba, kacheza mpaka mid-table teams kwa mfano Geita Gold.
Geita Gold.
Hebu niambie kitu gani ambacho utamwambia Saido kipya kwenye mpira wa miguu? Umeshanielewa ninachokisema eh?
Yeah.
Niambie Enoch Inonga Baka amecheza timu yake ya taifa, amecheza AFCON, mashindano makubwa kwa ngazi ya bara la Afrika kwa timu za taifa. Yeye amecheza na amecheza na akiwazuia washambuliaji ambao wanacheza kwenye bara la Ulaya. Hebu niambie kitu gani ambacho utamtishia Enoch Inonga Baka? Kwa hiyo kuna vitu wachezaji kama kina Shomari Kapombe wamecheza hapa, wamecheza Azam kwa kiwango kikubwa, ametoka kaenda Ufaransa, kacheza, karudi Tanzania, anacheza Simba, amecheza robo finali zaidi ya tatu. Hivi kipi ambacho wewe unaweza ukamtishia Shomari kwenye lugha ya mdomoni? Yaani hawa ni wachezaji ambao ukitaka kuwatishia nenda na uwezo mkubwa kwenye pichi ili wao wajione, aisee, hapa nimezidiwa, mimi ni mdogo kuliko huyu. Lakini maneno ambayo unaweza ukayatoa kama anayetoa mwalimu wa Jwaneng Galaxy yanaweza akawa unajua ile unakata fimbo unaziweka ndani alafu wanakuja kukutandikia wewe mwenyewe.
Yeah.
Naam.
Yes, huu ni uchambuzi ambao umetukuka hakika. Geoffrey Mwamnyanyi ni moja ya wachambuzi ambao ukisikia wanaongea basi lazima uwe makini sana kusikiliza, kwa sababu anatoa darasa kubwa sana. Nami na enjoy na nafurahi, na nilimwambia kabisa kama ingekuwa tunavaa jezi basi ningebook kabisa bana, hii jezi yako yoyote atakayekuomba usimkabidhi. Ni kauli hizo ambazo ameziongea kocha wa Jwaneng Galaxy. Mitandaoni ukizunguka huko unaona watu wengi wamepost, lakini sasa Geoffrey Mwamnyanyi ameingia ndani na kuelezea kwa makini zaidi. Hiyo ni moja ya kauli ambazo ameziongea na leo hii tunazichambua. Tumechambua kauli ya kwanza. Kauli ya pili, kocha amesema kwamba hii mechi wanaita mechi ya kisasi. Kibinadamu hakuna kitu kinauma kama kukumbushwa kitu ambacho kinauma. Miongoni mwa vitu ambavyo vinauma Simba ni wao kufungwa goli 5-1. Kocha akawaambia hiko kisasi chenu mngekilipa kwa Young Africans. Imetengeneza tension gani katika mchezo huo?
Bado unatazama uhusiano kati ya Young Africans na wao Jwaneng Galaxy unatokea wapi? Na kwa sababu yeye sasa hana hiyo, hakuna hiyo cohesion, hakuna huo muunganiko wa moja kwa moja, anachotafuta anatafuta kile ambacho kiko karibu na Simba ndio kionekane kama kigezo cha kuweza kuwaumiza nafsi. Lakini ukweli ni kwamba nafsi ndio huwa inabeba maumivu au furaha. Nafsi ya mtu. Process ya kubeba kutengeneza maumivu hiyo inaanzia huko kwenye fikra.
Fikra, yaani, ngoja nitumie neno hisia ni juisi ya fikra. Yaani ukizungumza wazo au ile fikra, unazungumza kama chungwa ambalo bado hujalikamua. Ukilikamua ile juisi yake ndio hisia tunazokuwa nazo. Sasa zinaweza kawa ni ile juisi inaweza kawa ni tamu au ni chachu kwa kadiri ambavyo chungwa limeiva au limetengenezwa.
Chachu.
Kwa hiyo ukienda kwenye nafsi za washabiki na wapenzi wa Simba na wanachama, ile juisi ambayo waliipata kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ni juisi ambayo ilikuwa ni chachu. Kwa hiyo haisikiki vizuri huku kwenye nafsi zao.
Sawa.
Tafsiri yake ni kwamba anachokifanya anaenda kuactivate, anajifanya anatengeneza kama hali ya kuactivate ule uchungu ambao ule uchachu ambao uliminywa na Young Africans uwe ni sababu ya yeye kuona kama anawavuruga. Lakini kwa timu kubwa ambazo zinacheza mpira kwenye madaraja makubwa kama ya Simba, kwa maana ya ligi kuu, ligi ya mabingwa, wakimaliza mchezo huwaga sio jambo tena la kufikiria kwamba mchezo uliopita, matokeo ya mchezo uliopita utufanye sisi tushindwe kufikia ndoto za malengo ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo bado ameenda kuchukua, nikitumia mfano huu unaweza utakuwa mzuri. Ameenda kuchukua sukari akaweka kwenye nyama. Yaani hakuna cohesion, ilitakiwa uchukue chumvi uweke kwenye nyama kidogo utapata taste ya mboga. Yeye kaenda kuchukua sukari kaweka kwenye mboga. Ni kweli ile ni nyama, ni kweli waumiza Simba hiyo juisi yake wakati wamecheza na Young Africans. Lakini okay, akishawaambia hivyo Simba, kinamuongezea nini kwenye uwezo wa timu yake ili aweze kucheza na kuwafunga Simba? Kwa hiyo bado hata angesema Simba alishafungwa na Ahly goli 5, alishafungwa na AS Vita Club goli 5, yote hayo hayaondoi ushindani wa kwenye pichi ambao yeye anakwenda kukutana na Simba. So kitakachozungumza ni ubora wa timu kwenye pichi, na ni wanaume 11 kwa 11 ambao wametoka na mpango kutoka kwenye vichwa vya wao. Mmojawapo wa kichwa ambacho kinatoa mpango ni kichwa chake ambacho anatakiwa kiende, mpango wake uende kwa wachezaji wake wanapokuwa uwanjani. Sasa kama anajishughulisha na mambo mengine ambayo ni historical au ya nje ya zile dakika 90, inaweza kuwa ni changamoto. Lakini pia inawezekana anasema hivyo ili watu wa concentrate kumzungumzia yeye, ana plan vitu vyake kwa umakini mkubwa akiwa kwenye uwanja wa mazoezi, ili ile hali ya kuona kama hayuko serious, watu watakapofika kwenye pitch wakutana na surprise kwamba hawa jamaa wako serious. Lakini kuna mambo mawili, huwa kuna spirit, lakini huwa kuna quality. Mara nyingi spirit ikicheza kwa ukubwa wake, ikijimaximize, alafu quality ile class ikawa iko chini, spirit huwa inashinda. Lakini spirit hata ijimaximize vipi, ikikutana na quality ambayo ipo kwenye ubora wake, hata ucheze dakika 200 bado quality na ile class itafanyaje? Itashinda.
Itashinda.
So sio swala tu la kwamba umeongea nini au umejiandaaje. Swala ni kwamba yule ambaye ni mkubwa kwako, kama yupo kwenye siku nzuri ofisini, hata upigane kwa kiwango gani huwezi kumshinda. Ni swala tu la kwamba kama yuko kwenye siku mbaya ndio utumie hiyo nafasi yake uweze kumfunga. So hata kama mwalimu anaongea hivyo vya nje vya historia, vidonda na vitu gani, baada ya yote 11 kwa 11 dakika 90 kitapigwa.
11 Kauli ya tatu na ya mwisho, pengine hii inaweza ikajumuisha mchezo kiujumla. Amesema kwamba kama wao Simba waliweza kupata pointi moja Botswana, na wao kesho wataondoka na pointi moja. Tukiangalia sasa kiujumla kikosi cha Simba, tukiangalia na kikosi cha Jwaneng Galaxy, lakini pia ukiangalia rekodi za Simba kwenye mechi kama hizi za maamuzi, tumeona mara kadhaa dhidi ya AS Vita, dhidi ya Nkana, dhidi ya Horoya. Unahisi kitu gani ambacho amekiona mwalimu mpaka anaamini kabisa kwamba pointi moja anaipata?
Sio rahisi hata kama ungekuwa wewe ni mwalimu kwenda ukiwa na mchezo wa kiushindani kama huu ukaanza kuenda moja kwa moja na kusema sisi tunakwenda kupoteza mchezo, sio rahisi. Jambo la kwanza, utakaposema hivyo unaenda kudemoralize ile spirit ya wachezaji wako kwenda kupambana uwanjani. Manake kama mwalimu unaangalia, unaona uwezekano wa kushinda haupo, manake wachezaji hawana sababu ya kwenda kwenye pitch. Wataenda tu kutimiza wajibu wao kwa sababu wanatakiwa kulipwa mishahara na wasivunje mikataba au wasikosee kwenye taratibu zenu za kinidhamu. Lakini Ile morali haitokuwa tena ndani yao kuweza kupambana. So huwezi kutegemea kauli kinyume na hiyo. Lakini ukienda kwenye uhalisia wa mpira wa miguu, mpira wa miguu ni mchezo wa matokeo ya kushangaza. Hata hilo ambalo amelisema kwamba kama Simba walipata alama moja kule ya suluhu ya bila kufungana, na wao pia wanaweza kupata alama hapa. Kimpira inawezekana. Inawezekana kabisa. Na ndio maana kuna nyakati unashangaa, kwani wakati wamekuja kucheza Jwaneng hapa mchezo wa kumbukumbu ya mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna mtu alikuwa anasema kwamba Simba anafungwa Benjamin Mkapa baada ya kushinda magoli mawili kule Botswana.
Hakuna.
Ilikuwa sio rahisi mtu kufikiria kwa haraka.
Yeah.
Lakini wakaja hapa akashinda magoli 3-1, sio? Tafsiri yake ni kwamba kwenye mpira yote yanawezekana. Lakini sasa unarudi kwenye wakati uliopo, nini ambacho kipo kwenye mikono ya timu zote mbili? Ukiangalia Simba na namna ambavyo anatamani kuingia kwenye hatua ya robo finali, unaona njaa ya Simba ni kubwa pengine kuliko ya Jwaneng Galaxy. Ukiangalia klasi ya wachezaji wa Simba ukilinganisha na klasi ya wachezaji wa Jwaneng Galaxy, unaona klasi ya Simba ni kubwa. Ukiangalia technical bench la Simba chini ya Mwalimu Benchika dhidi ya mwalimu wa Jwaneng Galaxy, unaona mwalimu Benchika ni mkubwa. Huyu ameingia kwenye kinyang'anyiro cha makocha bora wa Afrika. Si jambo la kubeza hiyo standard ambayo Simba wameitengeneza kwenye eneo la class, kwa maana ya kwamba daraja lao kwenye kila eneo ni kubwa kuliko Jwaneng Galaxy. Ukienda kwenye hatua zenyewe za mashindano, ni lini Jwaneng Galaxy ameingia hatua robo finali ya ligi ya mabingwa? Hauipati. Yaani atakuwa ni bingwa wa ligi ya Botswana, bingwa wa ligi ya Botswana, ataingia kwenye hatua ya makundi. Ndio pengine hatua kubwa ambayo wamefikia. So katika engo zote kwenye mchezo wa kesho namuona Simba yuko chaguo la kwanza, kwa maana timu ya kwanza, Jwaneng Galaxy ni timu ya pili. Sasa kama Simba ni timu ya kwanza alafu wakawa katika ubora na Jwaneng wakawa ni timu ya pili kwenye ubora, automatically unawapa Simba zaidi nafasi kuliko Jwaneng Galaxy. Lakini kwa maana ya kauli kwamba na wao wanaweza kuchukua alama hapa, inawezekana kwa sababu ni mpira, lakini unachukuaje hilo sasa ni swala la dakika 90. Ndio maana ni hatari sana kwenda na matokeo uwanjani kwamba mimi sasa hivi naenda kumpiga tunachukua alama tatu. Hapana, sio rahisi hivyo. Mpira wa miguu una nyakati, una siku ambazo wewe unafikiria unaenda kufanya kitu kizuri, alafu unajikuta siku yako imekuwa mbaya ofisini na ukapigwa. Na inaweza kukuta, hebu kwa mfano wakati Simba anamfunga Horoya goli 7, kuna mtu alikuwa anatarajia Simba atashinda goli 7.
Yeah. Hapana.
Yaani ilikuwa inaweza inaaminika Simba Benjamin Mkapa atamfunga Horoya kwa sababu ameshazifunga timu kubwa. Ahly wamekufa hapo, walishawahi kufa hapa Wydad, Berkane, kina J Saura, timu ambazo kina Premier de Agosto walishakuja hapa akafungwa.
Berkane.
Kwa hiyo kushinda Benjamin Mkapa Simba kwao sio jambo, sio story. Story ni kwamba Simba akifungwa Benjamin Mkapa kama alifungwa na Rajacasablanca na kama ambavyo alifungwa na Jwaneng Galaxy. Na hiyo inatokea leo, inakaa muda mrefu inakuja inafanyaje? Inatokea. Sasa kama story inakuwa ni Simba kufungwa, tafsiri yake ni kwamba Simba kushinda inakuwa sio jambo la kushangaza. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy kama kweli wamejipanga na kutaka kuchukua alama tatu, manake tutaona uwanjani wakifanya hivyo na kuchukua alama tatu. Kama wanafikiria kuchukua alama tatu ni swala la maneno, kama ambavyo Simba walichukua alama moja kule, basi pia tutaona uwanjani kama watachukua hiyo alama moja.
Ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo, na hizo ndizo kauli tatu ambazo sisi tumezichukua kwenye press ya kocha wa Jwaneng Galaxy. Tukasema tuje kuzungumza naye Geoffrey Mwamnyanyi atupe somo, atupe elimu kuhusiana na hicho ambacho kimezungumzwa. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Hii ni Data Sports TV. Ni kusii ama ni kushauri, cheza Data Pesa kwa sababu Data Pesa inafanya watu wengi wapate pesa.